Kama kwenye simu kuna tenzi,
Jamani, kweli God kafanya. Mungu wa mbinguni.
sogea karibu kwa ajili ya kupokea mwili huo na kuingiza ndani. Na wakati ambapo tunapokea mwili huo utakuwa unaingia ndani moja kwa moja. Tafadhali na wachungaji, baada ya mwili kuingia tutaingia ndani kwa ajili ya kushukuru. Vijana mtusaidie kwa ajili ya kupokea mwili pale. Unaweza ukajitia nguvu, unaweza ukajitia nguvu, unaweza ukajitia nguvu, unaweza ukajipa moyo. Wakati huo vijana wakiteremsha mwili pale kwa heshima za mwisho. Tujitie nguvu, tujitie nguvu. Na wakati ambapo unapoona haya unaweza ukaanza kufikiri maisha yako mwenyewe.
Mtazamaji wa Kusaga TV, hapa ni eneo la Laki Tatu lililopo katika
Je, ikiwa wewe kesho utachukuliwa au baadaye utachukuliwa, utakwenda wapi?
wilaya ya Arumeru, ni Meru hapa ambako juzi mwanamke anayefahamika kwa jina la Esther Masawe alifariki dunia baada ya kuuawa na mume wake kwa kupigwa na kitu kizito na rungu, ambapo imepelekea yeye kufariki dunia.
Fikiri, utakwenda wapi? Yeye amemaliza safari. Tuombe vijana, alafu wachungaji watafuata nyuma ya jeneza. Wachungaji mtafuata nyuma, tafadhali wachungaji wa mmoja tuingie ndani.
Watu mbalimbali wamejitokeza kwa ajili ya kuuaga mwili katika safari ya mwisho.
Tafadhali wachungaji tuingie ndani.
Vilio vinaendelea kutanda maeneo haya kwa kila ambacho kimejitokeza.
Tafadhali wachungaji tuingie ndani.
Naeleza kwamba siku ya tukio majira ya saa 12 mume wa marehemu alienda polisi na kutoa taarifa kwamba amemuua mke wake na funguo ameihifadhi eneo la jikoni.
Shusha chini, shusha chini, shusha chini, taratibu tu. Taratibu vijana, taratibu, taratibu, taratibu. Wachungaji pamoja na familia tafadhali tuingie ndani.
Hivyo alivyokuja na askari maeneo haya akawaonyesha pale ambapo amemuua mke wake kwa kumpiga na rungu kichwani.
Vijana mtusaidie huyo mama.
Watu wanaomboleza, watu wameguswa na msiba huu kwa sababu wengi wanaeleza kwamba mama huyu alikuwa ni mtu mwema, lakini sababu kubwa inaeleza kwamba mwanaume huyo alimwacha mke wake na kwenda kuishi na alimwacha mke wake na kwenda kuishi na mwanamke mwingine huko maeneo ya Kikatiti, ambapo maeneo hayo
Haya vijana, asante. Mungu awabariki vijana na mbarikiwe. Basi wakati huu tuombe mchungaji, kama una kitabu cha tenzi hapo, tuangalie wimbo mmoja wakati wachungaji wanaingia. Kwa muda kama nilivyosema, baada ya kumaliza kushukuru tutatoka nje.
taarifa zinaeleza kwamba alimchukua mwanamke mwingine akaenda kuishi naye huko maeneo ya Kikatiti, lakini baadaye akawa anataka kuuza kipande cha ardhi ili akaishi na yule mwanamke mwingine, jambo ambalo ndilo lililosababisha baada ya mwanamke huyu kukataa.
71, Teteeni Yesu. Mteteni Yesu mlio
Lakini pamoja na hayo, mwanaume huyo alienda mahakamani kwa ajili ya kutaka talaka ili aachane na mke wake ili aendelee na yule mwanamke mwingine ambaye anaishi naye Kikatiti.
askari, inueni belamu, mkae tayari kwenda naye vitani, sisi hatuchoki hata washindwe pia, yeye ami.
Lakini sababu nyingine ambayo pia ilikuwa inasababisha muache ni kwamba mama huyu Esther yeye amebarikiwa kuwa na mtoto mmoja. Sasa mwanaume alikuwa anataka watoto wengine, na hilo pia likaleta changamoto ambayo imepelekea mwanaume huyo anayefahamika kwa jina la Godlisten kwenda kuchukua mwanamke mwingine. Anasema kwamba kama ukiwa mwanandoa ni mpaka kifo kitakapokutenganisha, lakini kwa Esther imekuwa ni tofauti.
Wewe ambaye tayari una au umeandika jina lako, usogee kwenye gari.
Kifo kimemtenganisha baada ya mume wake kumfanyia mauaji. Taarifa ya tukio hili ambalo lilitokea tarehe 8 ya mwezi huu wa 11 mwaka 2024, mwanamke anayefahamika kwa jina la Esther Masawe mwenye umri wa miaka 52 aliuawa na mume wake tarehe 8 ya mwezi huu.
Okay. Napata hapa maelekezo kwamba kuna gari naomba tuende kidogo, naomba utembee kwa ziada kidogo kwa ajili ya kuchangamka. Muda umeenda na tunahitaji kufika mapema ili kwamba tuweze kufanya yale yaliyobaki kule.
Sababu kubwa zaidi ni kile ambacho kilikuwa ni ugomvi wa muda mrefu, ambapo siku ya tukio mwanaume huyo anaitwa Godlisten Lema alimuua mke wake, lakini baada ya hapo akakimbilia kituo cha polisi kwenda kutoa taarifa kwamba ameua.
Na Joshua, tafadhali, kuna tangazo nilikuomba unipatie. Sikuoni Joshua. Joshua Lema, kama upo tafadhali nipatie tangazo lile ambalo nilikuomba.
Baada ya hapo polisi wakarudi naye eneo la tukio, ndipo mwanaume huyo Godlisten akawaonyesha polisi alipohifadhi funguo, ndipo akafungua mlango na kuingia ndani na kumkuta Esther akiwa ameuawa.
Naomba tuchangamke kidogo, muda naomba tuchangamke kidogo, tuwape nafasi. Na wakati huo, kwa sababu najua unatoa heshima za mwisho na yamkini wengine wanaondoka moja kwa moja, basi niombe kwamba lile kanga la familia basi wakague makini
Lakini akaulizwa, umemuua kwa kutumia nini? Akaonyesha rungu ambayo aliitumia kumpiga kichwani mpaka kupoteza maisha. Esther Masawe alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka
sio hapa.
wa Moshi.
1972 na mpaka sasa na miaka 52.
Nafikiri ni utaratibu wa ukoo pamoja na familia, ndivyo walivyopanga ili ile siku ya tatu naweza hapa pia tukakuta kwamba wote wako kule.
Taarifa zaidi tumezungumza na majirani, ndugu jamaa na marafiki wakilaani kitendo hichi, kwa sababu enzi za uhai wa Esther alipoolewa na Godlisten walifanikiwa kumpata mtoto mmoja wa kike, lakini Godlisten alikuwa anataka mtoto mwingine zaidi, lakini Esther hakufanikiwa kumpata mtoto.
Ninaomba tuchangamke kidogo, naomba tuchangamke kidogo, naomba tuchangamke kidogo, tuache nafasi, bado watu ni wengi.
Ndipo mwanaume huyo akatoka na kwenda mahakamani na kuomba talaka ili aachane na mke wake huyo.
Naomba tuchangamke, tuache nafasi. Naomba tusaidieni huyo mama, tusaidieni, tuache nafasi,
Ikashindikana, lakini wakati anaendelea kufanya prosesi hizo za kuachana na mke wake, akawa amemchukua mke mwingine, akawa anaishi naye huko maeneo ya Kikatiti.
tusaidie. Tunaomba tuchangamke, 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 tuchangamke. Wamama, tusaidieni huyo mama, kama mnaweza pia kumsaidia ili apate nafasi.
Lakini pia kuna mvutano ambao ulikuwepo kwamba Godlisten alikuwa anataka kuuza kipande cha shamba ambacho kipo katika nyumba hii.
Tusaidieni. Asante, mbarikiwe vijana. Asante. Tusogee, twende kwa spidi kidogo,
Ndipo mvutano huo ulipoendelea mpaka pale Godlisten alipokuja kutekeleza tukio hili la mauaji.
twende kwa spidi kidogo, lakini wakati kidogo,
Mamia ya wananchi wamejitokeza kwa ajili ya kumuaga kwenda kupumzisha katika nyumba yake ya milele Bi Esther ambaye aliuawa kikatili.
changamke kidogo, ongeza hatua kwa mbele kabisa, unaweza kuongeza hatua, unaweza kuongeza hatua, na kama unakuja kwa karibu, basi unaweza ukajizuia, unaweza ukajizuia.
Anaenda kupumzishwa huko maeneo ya Machame mkoani Kilimanjaro, ambako Esther ameacha mtoto mmoja wa kike na mtumishi ambaye alipata fursa kuhubiri katika mahubiri haya.
Lakini turuhusu, saidieni huyo mama pia ili apate nafasi hapo. Barikiwe, tuendelee,
Yeye alitumia fursa hiyo kwa ajili ya watu kuchangia fedha, ingalau kila mtu mwenye nacho, ili kumsaidia kama fedha za kumsaidia mtoto huyu ambaye kwa sasa ameachwa kama yatima, kwa sababu baba ambaye ametenda tukio hili yeye kwa sasa yuko polisi.
tuendelee. Tunaomba uchangamke kidogo, hapo, changamke hapo. Nimesema gari ambalo linakwenda na wale watu wanaolipa nauli zao liko mbele ya kanisa, nauli ni shilingi 10,000. Kwa yule aliyeandikwa basi aanze kusogea kule, kwa kuwa watu wanakwenda kutoka kanisa na tunaanza kukaribia kumaliza, basi na vijana nao watakuwa wanajiandaa kwa ajili ya kusaidia mwili huu kuweka kwenye gari.
Nadhani upelelezi zaidi unaendelea, taarifa ya polisi watatoa labda kwa ajili ya kufahamu chanzo cha hayo yote, lakini kwa sasa Esther anakwenda kupumzishwa katika nyumba yake ya milele huko Machame mkoani Kilimanjaro.
Wala ambao wakionaga pesa wanapata kiwewe. Sawa. Simama, wamekutolea, wamesema usome mpaka chuo kikuu. Mama hayupo, lakini wewe utasoma mpaka chuo kikuu. Lakini sio chuo kikuu tu, kwa sababu chuo kikuu ukifika, kuna wengine wamesema chuo kikuu, lakini makaratasi yako nyumbani. Sasa hizo makaratasi ya kwako haitabaki nyumbani. Napata kazi, mimi nikiwepo unaniletea fungu la 10 miaka hiyo. Bwana asifiwe sana. Na usuri moja mimi huwa nakuago tu, maana nimepitishwa moto. Sawa? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hizi ni za kwako. Bwana asifiwe sana. Sasa natamka neno kwa hizi sadaka. Hizi sadaka hizi asiendagi mahali pengine. Usije wale wenye kiwewe wakiona pesa anasema ngoja tupitishe kwenye chumvi, ngoja tupitishe hapo, ngoja hii haipitagi. Nikishatamkaga haipitagi. Inapita tu kwenye kalamu, kwenye uniform na kwenye ada. Bwana asifiwe sana. Ile kitu cha karibu ambaye labda daftari, maana sio kwamba inatosha ada sana, lakini sinatosha daftari, sinatosha uniform, shati. Watu wa Mungu wametoa eti. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ichungwe hii ada, usije ukaipitisha njia nyingine. Mnanielewa? Mnielewe hivyo hivyo. Ndio hivyo ndivyo nilivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo shemasi hahesabu vizuri wala itangazwagi, anakabidhiwa yeye ashike kwa mikono yake mwenyewe. Alafu yule mwaminifu amkamatie. Na unisikie. Wewe usije ukaingiza ya kwako au ukachomoa eti kidogo unasema siaoni seti, malaika anaona. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi moja kwa moja nashukuru sana watu wa Mungu. Mungu awabariki sana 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 kwa kufanya hili tendo la pekee, tendo ambalo si la kawaida. Mimi niseme sasa mpite kwa kuaga, lakini taratibu iko pale pale. Weka chombo wapite haraka ili tumalize tuweze kusafiri sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye tutaiombea safari yetu na Mungu wa mbinguni atatubariki. Amen.
Niweke wazi ili nisizungumze mambo mengi ambayo yatakuwa hayafai.
Kwa jina naitwa Foibe Elias Molel. Kuna vitu vya kujifunza kwenye matukio kama haya. Kama unapoambiwa kwamba utauawa, utauawa,
Kama pia utakuwa unahitaji kwenda kuchangia na pesa, basi itakuwa chini mwa magharibi, barabara kuu yetu ambayo inatoka magharibi kwa juu chini, basi unaweza kuliona kanisa jengwa na jengwa au Mungu atakuwa anakubariki.
huwezi jua nini kinaweza kutokea baada ya hapo. Na hii yote inachangia kwamba mwanaume pia kutokuwa mwaminifu ndani ya ndoa. Inaleta madhara kwa sababu hujui anakuwa kwa sababu gani, na pia hujui huku anapoenda anaambiwa nini kuhusu wewe.
Na nimesema kama kuna watu wanataka kwenda Moshi, Basi mchango wa shilingi 10,000 leo imefika sasa shilingi 10,000 na wiki njema.
Kwa vitu vinapotokea kama hivi, lazima uwe na tahadhari Na kama unaweza kushirikisha familia na wenyewe hawana njia ya kukusaidia, wakati mwingine inatupaswa kuwa na maamuzi ambayo yanasababisha kukaa hata pembeni, kuona mpaka hiyo hali itakapokaa sawa, muweze kurudia familia.
Lakini ninaokaribia, wakati mwili ukikaribia, basi vijana mtajiandaa, mtakuwa karibu kwa ajili ya kupokea mwili.
Kutokana na kwamba sasa hivi huyu mama hayupo, binti yake anabaki na nani?
Lakini pili, wale ambao walikuwa wanahusika kwenye vitongoji vyao au michango ya kutoa michango, fanya hivyo mara moja.
Nani anamlea? Nani anamtunza? Na wakati mama anaweza kuwa sehemu kubwa ya kumvusha mtoto kwenye kila eneo. Mimi nafikiri wamama wajifunze na waone future kubwa ya kwanza kwenye maisha yao, pamoja na kwamba ndoa ndio imekusababisha, lakini watoto unaoachia, unamwachia nani?
Lakini kama kutoa rambirambi na rambirambi yako na daftari la familia, yako hapo, alafu kwa namna hiyo.
Unawaachia kina nani? Maana wewe ndio mama, ndio sehemu ya maisha yake, ndio sehemu ya kumlea, kumwelekeza.
Niseme tu kwamba ila mwili ndani na baadhi ya pale ndani.
Nafikiri wanapaswa kujifunza kwenye hilo. Ndoa za Kikristo kweli ni mpaka kifo kiwatenganishe, lakini kwa watu tunayemjua Mungu, tuna neema za kimungu, na hii neema inaweza kusababisha ukakaa ukarudi kwanza kwa kuitaka ndoa, unarudi kwanza kwa familia ambayo ni ya upande labda wa mume, upande wa kwenu, kusubiri suluhu itokee. Maana leo kifo kikitenganisha na wakati umeshauawa na watoto hawana mwelekeo, sidhani kama ni sahihi. Mchungaji anakushauri na mchungaji ni sehemu ya kutusaidia, na anapotuita anatuelekeza, lakini kuna wakati napaswa kwamba kutulia. Hujatumwa ukaolewe, hujatumwa ukaoe. Tulia, kaa pembeni kwanza mpaka hapo tutakapoona Mungu mwenyewe atakaposaidia kuirejesha tena hiyo ndoa kama itawezekana.
Tisha jamii yote hapa Mlima Sioni au Lake Tatu kwa ujumla tunasikitika sana kwa sababu mama huyu ni mama mwema.
Jiandae na tafadhali, mwili utakapofika basi vijana watatusaidia mara moja kwa ajili ya kupokea ule mwili na kuingiza pale ndani.
Mimi ni jirani yangu hapa kwenye shamba langu la mahindi hilo.
Je,
Kwa hiyo hata vitu vyangu vya shambani nilikuwa naombea hapa.
hata kidogo je, kidogo
Kwa hiyo ni mtu mwema, ni mtu ambaye amekutana tu na shida hii, lakini ni mtu mwema sana katika jamii. Ila kitu cha kushauri hapa ni kwamba watu wawe wavumilivu, na kama ni muumini, ni watu ambao wanaamini katika Mungu, basi watu wafate sheria za kimungu, wafate maelekezo namna kutatua matatizo yao kwa kupitia kanisa zaidi, waweze kupata malezi yale ya kiroho zaidi. Hii ni hasira ambayo inaletwa na nguvu
je, subiri kidogo.
za kipepo na nini. Kwa hiyo sasa hii inatusumbua sana kwenye familia nyingi. Kwa hiyo watu wawe na ile kutatua matatizo yao kwa kupitia jinsi dini inavyotaka, wafate maandiko yanavyotaka. Ndio.
Unahisi ni jinamizi gani ambalo limezipata ndoa nyingi za siku hizi?
Sasa wale wa
Shida kubwa iko kwenye rasilimali. Watu wengi wametamani mali.
familia mwili utakapokuwa unaingia, nataka niseme nukta moja.
Kwa hiyo sasa wanavyotamani mali inaweza ikazalisha mambo ya ugomvi. Wakitaka kugawana, watu wanataka waingie kwenye ndoa lakini watafute mali, wakishapata mali wanataka watoke kwenye ndoa.
Kwa nini unasikia mtu alipata matatizo, alipopata
Sasa hii inaleta changamoto kwenye familia nyingi. Ndio.
Huyu jamaa ambaye amehusika na mauaji haya alikuwa ni mtu wa namna gani?
mara nyingi unapotokea msiba na pepo
Kwa sababu alikuwa jirani.
Kwa muonekano alikuwa anaonekana ni mtu mwema sana.
wengi wa magonjwa ndio wanakuja.
Mimi nafahamu kwa muda mrefu, sijawahi kumsikia akiwa na malumbano nje ya ndoa yake.
Sasa wakati mtu anapofika mahali anakuwa na ule uchungu, analia, pepo linaingia.
Ila ndani ya nyumba ndo sisi wengine hatuwezi kujua sasa. Ndio.
Kama ni mama anaanza kuambia Bwana, au kama ni presha inashuka, au kama tumbo linauma na kadhalika, anakuambia Bwana, nilipokuwa
Ulivyouliza kwa haraka, sababu kubwa ya yeye kufanya hivyo ilikuwa ni nini?
Sababu kubwa inadaiwa na watu au majirani wanazungumza kwamba alitaka kuuza alitaka kuuza eneo lake hapa.
kwenye msiba lilianzia pale. Sasa ndipo mahali roho zinaingia. Kwa hiyo ni vizuri, nimekupa ruhusa, lia kabisa, piga yowe mpaka matajiri wasikie, lakini usiruhusu pepo aingie.
Sasa eneo ndo mama anaishi, nyumba ndo mama anaishi. Kwa hiyo mama ikaonekana kama vile anakuwa kikwazo lisiuzwe. Ndo sababu kubwa ya ugomvi wao, kwa sababu bwana alikuwa tayari ana mke mwingine, kwa alitaka kuuza eneo la mke huyu ili labda akatumie hizi pesa kwenye familia nyingine kule.
Na kwa nini nikwambia lia, lia uchungu uishi, ile hali ndani itoke. Kwa hiyo wakati huu niseme kwamba mwili hauko mbali, upo karibu kufika.
Ndio.
Ungepata fursa ya kuzungumza na yule mwanamke mwingine ambaye alikuwa anaishi na huyu mwanaume, ungemwambia nini?
Utajitia nguvu, na nipende nikwambie kwamba usiongee maneno mengi, usiongee maneno mengi sana.
Sasa hapo ni vigumu kutoa neno lolote kwa sababu sasa mapenzi yanaweza yakawa machungu huku lakini kule yakawa matamu kuliko unavyofikiri.
Unaweza ukaongea na akili sana.
Kwa hiyo huwezi kuongea chochote hapo.
Fadhali yule anaongea anachokijua, lakini ukiongea kitu
Ndio.
Ushauri wako kwa wanaume na wanawake ni nini walioko kwenye ndoa?
ambacho ukijui, baadaye kinaweza kukupa madhara, kwa sababu Biblia inasema kila neno na kila tendo halitapita, yaani kila kitu, kila mtu atatoa hesabu zake.
Sawa, kwanza wanaume waelewe kwamba maisha ni uvumilivu na changamoto za kidunia lazima ziwepo kwenye ndoa, lakini utatuzi wake watumie zaidi mambo ya kiimani, watumie zaidi makanisa, watumie zaidi watu waliosomea habari za usuluhishi badala ya kutumia ubabe na nguvu zao wenyewe.
Kwa ni vizuri mstahimilivu, jaribu kufunga tu kinywa chako, heshimu Mungu, hayo mengine tumwachie Mungu, maana Biblia inasema kwamba yeye Mungu ndiye atakaye hukumu. Sasa wewe ukihukumu, tunaweza tukawa
Ndio.
Aliyeuawa
faraja kwa ile familia
Unamfahamu anaitwa nani?
Kwa jina mimi nilikuwa naitwa Samueli, lakini wakati wa tukio hili nimesikia anaitwa
ambayo pia imeondokewa na mama yao mpendwa, kuwatia moyo, kuwatia nguvu, ili angalau waweze kustahimili jambo hili na itakuwa vizuri.
God Listen. Lakini kwa jina tunalolifahamu kama jirani wetu tunajua kwamba alikuwa anaitwa Samueli. Ndio.
Mlipataje taarifa hii?
Taarifa hii tumeipata siku ya Ijumaa asubuhi kwamba kuna jirani yetu mmoja amemuua mke wake Basi kwa asubuhi ile tuliweza kukimbilia eneo husika ambayo ni jirani yetu kwenda kushuhudia tukio.
Unaweza ukaona kwamba nimemzuia DJ kwa sababu anachukua habari au tunaweza tukaendelea. DJ, basi tunaweza kuendelea.
Tulipofika hapa basi tulikuta maaskari wamefika, mwenyekiti wa kitongoji na majirani wamejaa kwa wingi. Basi tulikaa hapo tukasubiri, mlango ulikuwa umefungwa na walitoka maaskari kushirikiana na mwenyekiti pamoja na mtuhumiwa mwenyewe. Aliweza kuingia ndani. Kwanza akaenda sehemu ambayo alikuwa ameficha ufunguo, akachukua ufunguo na kwenda kuingia sehemu ambaye kuja kufungua mlango wakifuatana na maaskari. Fungua mlango pale ndio tukaanza kuona mwili, lakini baada ya mama wameingia ndani kwenda kustiri ule mwili, lakini walienda kuingia ndani na maaskari, tukaona mwili umetolewa nje, na saa hiyo basi tukashuhudia mwili unatolewa na kwenda kuingizwa kwenye gari. Basi mama pale kweli waliumia, tuliumia kwa sababu huyu mama huaga anaga makuu na mtu. Ni mama mpole, ni mama ambaye kwa kweli yani ukiniuliza walikuwa na misukosuko siku za huko nyuma. Lakini ushauri wangu mkubwa kwamba wanandoa ni afadhali wakawa waombe ushauri makanisani ili waweze kupewa ushauri na wasiwe na hasira hata kutenda kitendo kama hicho.
Tunaambiwa kwamba kuna kipindi alipigwa mpaka pia akavuliwa nguo na kutembezwa uchi. Nyie majirani mlikuwa hamuoni namna ya kumsaidia huyu mama mpaka limetokea hili?
Kweli mimi kwa sababu ni jirani, lakini ni jirani wa mbali kidogo, sijawahi kusikia hiyo taarifa. Hapana.
Lakini kwa haraka haraka mlisikia kwamba bado nyuma alikuwa ananyanyasika.
Walikuwa mahakamani kwa taarifa ya awali. Walikuwa mahakamani na sijui kwamba wakati wakiwa na huyo mwanamke huko Majachai Kikatiti ni ndipo paliweza kutokea kwamba sasa wameombana msamaha mpaka kufika kurudi nyumbani au la, sisi hatujui.
Na wewe wanandoa unawashauri nini? Kwa sababu mali imekuwa sehemu ya wao kuondana uhai kwenye masuala ya ardhi, hasa kwa Arusha huko.
Je,
Wanandoa, mimi ushauri wangu mkubwa, kwa sababu wanapoona wanaoana wawili, lakini wanapokuwa wanashika mali au wanapata mali, basi ile mali inakuwa ni chanzo cha wao kugawanyika na kuanza ugomvi.
nirudie tangazo ambalo nimetangaza hapo nyuma, na wale ambao waliwahi kufika walisikia. Nirudie tangazo hilo, linasema, tunajua kanisa la Pefa liko hapa, na kwa hapa nilizungumza nikasema makanisa ya kwanza ya Biblia walianzia manyumbani na wengine walianza hata na chini.
Ushauri wangu mkubwa, wamrudie Mungu kwanza, lakini la pili, kama kuna matatizo baina ya watu wote wawili, waende kwa wazee washauri au kwa mchungaji au kwa askofu ili waweze kusuluhishwa badala ya kutumia hasira na sheria mkononi.
Anahitajika umpatie maisha yako, nawe Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni yeye, ni mzuri kuliko. Bwana Yesu asifiwe. Si usema amina. Mimi natamani uokoke, nampe Yesu maisha yako, lakini ukishaokoka utakuwa unabadilishwa maisha yako, nafsi yako inabadilishwa, na nafsi yako ikishabadilishwa unajikuta unaondokana na mambo mengine yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi niseme kwa maneno haya. Na jambo la pili, wengi wanakuwa na wasiwasi sana, na wasiwasi ni mbaya mno, kwa sababu wasiwasi inasababisha magonjwa mengine, hasa katika nyakati hizi tunazoishi, ambayo mwanadamu ni kama kukikucha, akisikia taarifa nyingine anajikuta kwamba sasa ndio. Mtu mmoja jana alikuwa ananiambia, sijui kama hivi namna hii mtu anaondoka kirahisi rahisi hivyo, basi sasa kweli sijui hata kama kuna kuishi tena. Mwingine akaniambia kama wachungaji wanaondolewa ondolewa tu hivyo, sisi je tutabaki? Sasa nikamwambia hapana. Mimi kama Seti si rahisi kuondoka bila watu wengi hawajaokoka jamani. Si unaona nawahubiria leo ili muokoke, sema amina. Nataka nimalizie kwa kusema tunataka tufanye tendo ambalo si la kulia. Bwana asifiwe sana. Hili tendo tunalolifanya ni la sasa kwamba Mama Tuma ameondoka, lakini sisi tuweke alama. Bwana Yesu asifiwe. Tuweke alama. Mtoto ndiye amebaki. Na sikuwa nimejiandaa, isipokuwa nimejikuta tu kwamba hapa sasa niliposimama kwenye jeneza nasikia tu Mungu akiniambia sio kulia ndio sababu. Najua mtatoa rambirambi ile ya kuzunguka, najua mtatoa, lakini ndio nataka tufanye hili ambalo unasema huyu mtoto mimi nitakuwa sababu ya wewe kusoma mpaka chuo kikuu. Si useme hivyo? Yaani kile kidogo utakachofanya itakuwa sababu ya wewe kumsukuma. Yaani unasema namsukuma huyu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usiangalie familia yake ikoje.
Na kama ni tajiri sana wasingemuondoa. Nisamee kusema hivyo. Naomba tu mnisamee, sababu mimi nachukia sana. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema sintakufa bali, lakini sasa huyu ameondoka hivyo hivyo. Si ndio jamani? Ila tunasema kila mtu ana mpango wake ya kuondoka, si ndio? Kwa hiyo tunasema usiangalie familia, we sema mimi namsukuma huyu mtoto, si ndio jamani? Mimi namsukuma. Si hata wale manabii wanakuwa ni wajanja wajanja kuiba hela mfukoni mwa watu. Sasa sisi leo hatuibi hizo, tunataka tufanye hivi. Bwana asifiwe sana. Tunatafuta hiyo noti kubwa kidogo, nataka tutafute hii kidogo, ndio chanzo hivyo. Lete kanga, lete kanga ya sio ndoo, huwa mimi sitakagi ndoo. Kanga sasa nataka ya mchungaji. Ndoo hapana. Huyu labda huyu kwa sababu anaiombeaga. Hebu tandika hapa. Huyu anaiombea kanga na iheshimu kanga. Bwana asifiwe sana. Hebu tandika, tandika. Mimi nataka kufanya kitu hapa katika jina la Yesu. Badala ya huzuni Yesu. Mimi nasema badala ya huzuni, kwa sababu tuna huzuni sana kwa sababu ya Mama Tuma kuondolewa. Tuna huzuni sana kwa sababu mtu huyu angeendelea kuwa mtumishi wa kanisa. Kama ninavyomfahamu alikuwa mwalimu wa kwaya mzuri, lakini sasa kwaya ina huzuni kubwa. Lakini pia kwa sababu alikuwa ni mtu wa jamii anayeonekana mtu wa pekee sana katika kijiji hichi toka alipoingia. Lakini sasa sauti ya Mama Tuma hatunayo, lakini tunaye mtoto, na huyu mtoto sisi tulio hai kwa sasa tunaamini kupitia sadaka yetu kidogo hapa tunakwenda kufanya tendo la ajabu, na ili tendo likamsababisha ende mpaka chuo kikuu. Na siku moja sadaka zetu ziseme kwamba zimefanya kitu katika jina la Yesu. Mtu yoyote atakayetoa chochote hapa, ukambariki kwa jina la Yesu, ukamfanyia mlango uliofunguka. Na wale ambao wamezoea wamejikuta wameingia kwenye madeni mbalimbali, hizo deni zikalipwe maradufu kwa jina la Yesu. Yule ambaye hajapandishwa cheo akasababishwa kupanda cheo kwa sababu ya sadaka anaenda kutenda. Na wako wengine watasema nitasimama kwa ajili ya mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wewe lete tu, nitakukamata mkono. Karabo shakaria mandoroboko. Hebu lete, lete tu. Lete sadaka yako, lete, lete. We tupa, unaleta hapa na kukamata kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Mungu akuongeze. Afanye amani katika familia yako na watoto wako. Watoto wako wakabarikiwe. Wanapoingia na kutoka wabarikiwe. Watoto wako wakapokee maradufu. Watoto wako wakafanyiwe mlango uliofunguka. Wale ambao hawajaajiriwa wakaajiriwe sasa. Wakaajiriwe, wakapokee. Na wale ambao vyeti vyao vimekaa nyumbani wapokee. Neema ya Kristo iwapate kwa sababu ya kumwangalia huyu kwa jina la Yesu Kristo. Rapo koshakariamando robo glory, kwa ajili ya tumaini hili jina si la pekee. Rako toria masaka rika tarobo shaka rielendo robo glory. Hebu lete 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 tu lete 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 wewe lete. Shemasi aje hapa, shemasi aje alinde hii sadaka. Rapo koria masaka rashaka arobo shekenderia masaka. Oh, Mungu akakubariki, Mungu akakubariki mtu wa Mungu, abariki uzao wa tumbo lako, abariki watoto wako. Mkono wako nikishika ni ya pekee. Rapoko shaka, mkono wako kabarikiwe. Hebu iende kwa watoto wako, iende kwa watoto wako, iende kwa watoto wako. Watoto wafanyike, watoto wafanyike baraka kama Biblia inavyosema, baada yako watoto wako watabarikiwa. Hebu wakabarikiwe sasa, hebu wabarikiwe, hebu wabarikiwe kwa kuona ile, badala ya kulia ukafanya jambo. Rasha karia mandorobo glory. Hata kama maiki kikata bado niko ropoko shaka rita masaya koria mandorobo glory. Mungu akubariki mtu wa Mungu, akubariki, ainue huduma yako, ainue utumishi wako, nawe Mungu akufanyie makuu, akufanyie baraka, akufanyie baraka mama, afanye baraka makubwa. Rosha kariamando risha kariamando robo glory raka toria masaka. Mungu akubarikie, Mungu akubarikie kuingia kwako na kutoka kwako, kwa ajili ya binti huyu ambaye ameachwa kwa mazingira ya maumivu. Mungu akakutendee, Mungu Akutendee, akufanyie mlango uliofunguka. Rashi neno ikotaya kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, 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 sema amina. Haleluya, mlango uliofunguka, mlango wa baraka, mlango uliofunguka. Watoto wako wakumbukwe. Sema wa, sema wa, sema watoto wangu wa, imeisha, imeisha huko bado dakika 5 tu tunaweka mambo sawa. Sema amina, sema amina, sema amina huko. Sema mlango uliofunguka. Mungu akubariki. Mlango uliofunguka haijaisha bado. Mlango uliofunguka, mlango uliofunguka. Oh, mlango uliofunguka mbele yako, watoto wako, wajukuu zako wabarikiwe. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Nataka niairishe sasa, nifunge. Bado wanatoa rapo koshaka. Mungu akubariki, akufanyie mlango uliofunguka, akufanyie mlango uliofunguka. Kuna mtu anasema siwezi kunyamaza. Ubarikiwe sana. Pokea, pokea mama, pokea. Hebu pokee katika jina la Yesu. Huyu Yesu si wa kawaida. Sema Yesu si wa kawaida. Amewafungua wengi. Huyu amesema mbona ulikuwa umenyamaza namna hiyo. Barikiwe sana, barikiwe sana, barikiwe sana. Hata naona leta au naambiwa chenji. Hata kama ni chenji tutakuchenjia tu. Tutakuchenjia tu. Tunataka mtoto asome. Mungu akubariki sana mama. Mungu akufanyie mlango. Mlango ambayo haitakuwa kawaida. Wacha nikwambie, mlango uliofunguka haitakuwa kawaida. Mtasema huyu naye ni wa wapi huyu? Mimi huwa naitwa Seti tu. Ukinihitaji zaidi mambo yangu kichunguza sio kawaida. Lakini mimi si yule wale manabii wanaiba kwa njia ya chumvi. Hapana. Wala si wale, mimi si wale wanaoiba kwa njia ya mafuta. Hapana. Wala kwa njia ya maji. Hapana. Mimi natamka neno tu napona bure. Na nasema Biblia nasema toeni bure mtapokea. Aha, haleluya. Ah, hii ni nzuri. Ukiwa na Yesu ni bora sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ninamwachia malaika apite sasa. Mimi silishasema mimi na seti, malaika anafanyaje? Anapita akikuta hiyo 500 uliacha. Eti hujatoa. Eti mwambie eti hujatoa. Eti hujatoa. Wacha apite malaika. Eti hiyo 1000 umeacha tu. Eti hiyo 10,000 umeacha, eti na ziko vingi umezuia. Huwa mimi niko hivi. Ah, niko hivi mimi huwa ni wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona sasa? Si unaona? Sema si unaona? Koko si unaona? Ai. Sema ai. Sema ai. Yuko mwingine anakuja. Hii sauti tu yenyewe si ya kawaida hii. Kwa sababu hii sauti haishawishiwe na pesa hii. Sauti ya sauti. Kwa Baba, Mungu akubariki. Mungu akupe zaidi. Mungu afanye mlango uliofunguka. Wale watoto ambao hawajaleta chakula walete. Kwa sababu sasa siwezi kulima, lakini walete chakula kwa jina la Yesu. Amen. Ufanyiwe njia. Haleluya. Malaika apite. Na huyu malaika hanyamazi. Utasema tu kwa nini hata sikutoa? Mungu akubariki, akupe zaidi koko. Mungu akufanyie mlango. Sasa hivi huwezi kushika jembe, lakini watoto wale walete, na kama watoto kama wako wajukuu walete kwa jina la Yesu. Yes. Haleluya. Mungu akubariki. Una change, unataka change? Chekeni eti. Hii weka. Mungu akutendee. Mungu akutendee. Mungu akufanyie mlango uliofunguka tena akuponye kwa jina la Yesu Kristo. Neema Kristo iwe juu yako. Rapo koshakaria mandosa. Kwa damu ya Yesu. Hebu malaika apite. Utasema kwa nini hata sijatoa? Eti unaacha ili upeleke kwenye kunywa ile kidogo ile, sitaki nitaje. Utasema kwa nini hata sijapeleka? Na mimi ni mtu ajabu, nikitamka inakuwa. Hebu hata kama hujatoa, pokea baraka za Bwana. Hata kama hujatoa, sema napokea baraka za Bwana. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa sababu kuwepo hapa Nimekuwepo kwa huzuni, lakini kwa tendo hili ambalo nimelifanya, ambalo Bwana niliyakumfanya huyu binti aliyebaki ili aweze kwenda mbele, aende mpaka chuo kikuu, tena akienda chuo kikuu aweze kupata kazi kwa jina la Yesu. Jamii yake iseme Tumaini sio wa kawaida, kwa damu ya Yesu. Na mimi ambayo nimeweka mkono.